Asanteni sana. Hii ni Kiswahili Mtaani episode 17 na tuko hapa, nina dada, sijui dada unaitwaje?
Gloria.
Gloria. Ah, vizuri sana. Mwaka wangapi? Ah, uko chuoni. Ah, okay, sawa.
Mwanamke asemangi miaka yake.
Sawa sawa, hamna neno. Mwaka chuoni. Uko mwaka wa fourth year.
Oh, fourth year.
Ah, vizuri sana.
Eh.
Haya, sawa. Na wewe?
Mi naitwa Paul Kilonzo.
Paul Kilonzi. Ehe, na wewe?
Kenneth Ajuma.
Kenneth Ajuma. Sasa mimi nataka niwaelezee kitu. Kumetokea katika kijiji fulani kwamba kuna barabara sawa sawa, na hiyo barabara ina sehemu ambayo ni nyembamba sana kiasi kwamba magari mawili hayawezi kupitana kwa wakati mmoja, sawa sawa. Mnaona hiyo picha? Sasa ilitokea siku moja kwamba madereva wawili wa gari mbili tofauti wametokea kutoka pande zote mbili, yani opposite direction, sawa sawa, wamekuja kukutania pale.
Mhm.
Sasa mimi naomba kujua kutoka kwenu, ilitokea nini walipokutana katika sehemu hiyo ambapo magari mawili hayawezi kupitana? Wakifanya biashara ama ukichukua pesa, uchukue pesa kwa benki, unalipa na unaongezea pesa zaidi, kuna pesa zaidi unadaiwa.
Mhm.
Hizi pesa zaidi ambazo huwa unadaiwa na benki juu ya zile ambazo ulikopa, hizo pesa zinaitwaje kwa Kiswahili?
Insurance ama
Hiyo nataka uongee kwa Kiswahili. Hiyo interest kwa Kiswahili, interest kwa Kiswahili. Kwa Kiswahili interest inaitwaje? Aya, sawa sawa. Wajua ng'ombe? Ng'ombe hapa juu kuna kitu kinaitwa nundu hapa juu, na kuna methali ya Kiswahili inasema mtegemea nundu haachi kufanya nini? Mtu ambaye anategemea nundu haachi kufanya nini? Yaani in short, mtu ambaye anakula nundu sana haachi kufanya nini? Haachi kunona. Ah, vizuri sana, umepata? Umepata. Sasa umepata, haachi kunona.
Kweli?
Mtegemea nundu haachi kunona. Huo ndio ukweli. Sasa kwa upande
I can say conflicts between the drivers. The back and forth, who nani anapisha mwingine njia.
conflict, ehe, nani anapisha mwingine njia?
Njia.
Vizuri sana. Ehe, na wewe unafikiri palitokea kitu gani?
Mimi kitu nafikiria ni kama hao waligongana.
Waligongana. Ehe. Bwana Juma, unahisi walifanya nini wale watu baada ya kukutania pale?
Nadhani kila mtu alianza kukuwa na uhakikisho yeye ndio anafaa kupitia hiyo njia.
Ehe.
So, yeah.
Kwa hiyo wanabishana bishana, nani apite kwanza, alafu nani atokee apite wa pili, si ndio?
Mhm.
Haya, sawa sawa. Sasa wewe siku utakapoolewa,
Elewa.
uanze kupata watoto,
Mm.
mtoto wako wa kike ama mtoto wa mumeo wa kike utakuwa unamhitaji kwa Kiswahili. Ukifanikiwa tu kwa bahati nzuri umeenda village, unaenda kuwatambulisha, utamhitaji huyo mtoto wako au mtoto wa mumeo wa kike utamhitaji, yeye ni nani wako?
Mtoto, daughter.
Dota. Ehe, kwa Kiswahili
Mwana.
ujue mwanao, unajua mwanao anaweza kuwa wa kiume, mwanao anaweza kuwa wa kiume, anaweza kuwa wa kike.
Mwana. Mwana.
Sasa mwanao wa kike utamuhitaje? Utamtambulishaje? Useme kwa mfano, tumefika hapa sasa, huyu ni
Ama nitamtambulisha na jina nimempa. Kama niseme nimempa jina ya
Marian. Sisi hatutaki umuite Marian tu, useme tu kwa mfano huyu anaitwa Mercy Mwenda, lakini niseme ni nani wangu bila kusema kutaja jina lake.
Eh.
Okay, sawa sawa. Wewe unafikiri anaitwa nani? Ataitwa nani? Mtoto wa mke wako ambaye ni wa kike. Unafikiri utamtambulisha namna gani? Kwa sababu utasema nani huyu ni nani wangu? Ehe.
Kwa kweli inachanganya, lakini
Aju? Inachanganya. Yaani huyu ni mtoto umezaa na mke wako. Sawa sawa? Umemzaa na mke wako. Sasa ni mtoto wako wa kike. Lakini sasa ukitembea hivi mtu anakuuliza, ehe, nani huyu? Wewe utasema huyu ni nani wangu bila kumtaja jina lake. Utasema huyu ni nani wangu?
binti wangu.
Binti wangu umepata, kwa kweli ni binti. Kwa hiyo utasema huyu ni binti.
But mwanaume
Watu 100 walienda wapi? Sherehe. Watoto walikuwa robo tatu. Robo tatu ya hao watu walikuwa ni watoto. Sawa sawa. Je, watu wazima walikuwa wangapi?
97.
90?
7.
97. Sawa, umepataje 97?
Si nimemaina sawa watoto watatu.
Hiyo robo tatu.
Eh.
Sawa. Moja watu walienda sherehe na walikuwa watu 100.
Mm. Mhm. Mhm.
Watu walioenda sherehe walikuwa watu 100.
Eh.
Robo tatu za watu hao walikuwa watoto.
Mm. Robo tatu.
Robo tatu walikuwa watoto.
Mm. Mm.
Je, watu wazima walikuwa wangapi kwenye sherehe?
Robo moja.
Ehe, ni robo moja, lakini sasa nahitaji idadi bila 25.
25.
Kwa Kiswahili 25.
25.
Hilo umepata. Haya, sasa unaijua kanchiri?
Si nika
Ni? Hebu niambie, unafikiri ni? Aya, unafikiri haya, ni nakupatia choice. Nakupatia choice.
eh.
Ehe, chupi, sidiria, chepeo au kamisi?
Hiyo sidiria.
Eh?
Hiyo sidiria.
We nimekupatia Mwakenya ndio maana. Haya, sawa sawa.
Nilikuwa nasema ni ni hiyo.
Nani nikwambia ni bra? Sawa sawa. Haya, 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 sema hivi. Sasa zile inaitwa kanchiri linavaliwa sehemu gani?
Eh. Sehemu ya Mombasa.
Ya Mombasa.
Eh.
Ehe, haya, linaitwaje kwa jina jingine? Kuna chupi, kuna sidiria, kuna chepeo na kuna kamisi. Hilo vazi ambalo linaitwa kanchiri linaitwaje pia kwa Kiswahili?
Kamisi.
Linaitwa kamisi. Vizuri sana. Sasa hujapata. Wacha tuje kwa madamu. Hilo vazi ambalo linaitwa kanchiri ni vazi gani na linaitwaje pia kwa Kiswahili? Lina majina mawili.
Rudia hiyo.
Haya, inaitwa chupi au sidiria au chepeo au kamisi.
Multiple choice. Chepeo.
Chepeo. Haya, sawa sawa. Sasa kwa bahati nzuri hiyo hamjafanya vizuri sana lakini kwa sababu tunaelimishana.
Mm.
Sasa kanchiri, njoo upande.
Yeah.
Kanchiri ni vazi ambalo linaitwa sidiria. Umelifahamu? Sasa likiwa hivyo inakuwa ni rahisi.
Mm.
Chupi hiyo tunalijua. Alafu chepeo ni hii kofia. Hii kofia watu wanavaa hivi na iko na kakitu hapa. Hako ndio sasa ndiko kanaitwa chepeo.
Chepeo.
Kamisi hiyo tunajua sana. Sasa siku moja watu walienda sherehe na walikuwa watu 100. Watu walioenda sherehe walikuwa watu 100. Robo tatu za watu hao walikuwa watoto.
Robo tatu.
Robo tatu walikuwa watoto. Je, watu wazima walikuwa wangapi kwenye sherehe?
Robo moja.
Ehe, ni robo moja, lakini sasa nahitaji idadi bila 25.
25.
Kwa Kiswahili 25.
25.
Hilo umepata. Haya, sasa kwenye biashara, watu wanapofanya biashara wanapata profit kwa Kiingereza, si ndio? Sasa ile profit kwa Kiswahili huwa tunahitaji ile profit kwa Kiswahili tunahitaji faida.
Faida.
Vizuri sana. Haya, sasa mtihani wa mwisho. Mimi naomba unisomee hii nambari kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili.
Yes.
Eh, eh.
1001101 kwa Kiswahili.
Hii ni 100,000.
100,000.
Ngoja kidogo.
Ehe.
Hii ni 100,000 na shilingi 100.
Ehe. Mhm.
Ngoja, sijaanguka.
Hujaanguka bado.
Sijaanguka bado.
Hujaanguka bado.
Niko kwa kazi kabisa.
Yes.
101,000 na moja, shilingi 101.
Mhm. Mhm. Sawa. Haya, madam, naomba unisomee hii nambari kwa Kiswahili. Shika tu mwenyewe. Hii.
1,000,000, 1,000,000
Mhm. Mhm.
na moja,
Mhm.
1,101,101.
Naomba urudie.
1,000,000,
Ehe.
1,000,001,
Ehe.
101.
Na moja.
Asanteni sana.
101.
Asanteni sana.
I hope tumejaribu.
Hiyo nambari mmejaribu. Hiyo nambari ni 1,101,101.
Aha. Kwa hivyo ile ya kwanza.
Ay, yes, profit hiyo umepata inaitwa faida. Wale watu ni 25, umekubali. Tumekubaliana siku utakapo olewa uanze kupata watoto.
Olewa. Mhm.
Mtoto wako wa kike ama mtoto wa mumeo wa kike utakuwa unamhitaji kwa Kiswahili. Ukifanikiwa tu kwa bahati nzuri umeenda village, unaenda kuwatambulisha, utamhitaji huyo mtoto wako au mtoto wa mumeo wa kike utamhitaji yeye ni nani wako?
Mtoto. Daughter.
Daughter. Ehe, kwa Kiswahili
Mwana.
ujue mwanao, unajua mwanao anaweza kuwa wa kiume, mwanao anaweza kuwa wa kiume, anaweza kuwa wa kike.
Mwana. Mwana.
Sasa mwanao wa kike utamuitaje? Utamtambulishaje? Useme kwa mfano, tumefika hapa sasa, huyu ni
Ama nitamtambulisha na jina nimempa. Kama niseme nimempa jina ya
Marian. Sisi hatutaki umuite Marian tu, useme tu kwa mfano huyu anaitwa Mercy Mwenda, lakini niseme ni nani wangu bila kusema kutaja jina lake.
eh.
Okay, sawa sawa. Wewe unafikiri anaitwa nani? Ataitwa nani? Mtoto wa mke wako ambaye ni wa kike. Unafikiri utamtambulisha namna gani? Kwa sababu utasema nani? Huyu ni nani wangu? Ehe.
Kwa kweli inachanganya, lakini
Aje? Inachanganya. Yaani huyu ni mtoto umezaa na mke wako. Sawa sawa? Umemzaa na mke wako. Sasa ni mtoto wako wa kike. Lakini sasa ukitembea hivi mtu anakuuliza, ehe, nani huyu? Wewe utasema huyu ni nani wangu bila kumtaja jina lake. Utasema huyu ni nani wangu?
binti wangu.
Ehe, binti wangu. Umepata? Kwa kweli ni binti. Kwa hiyo utasema huyu ni binti.
But mwana pia. But na binti ni
Lakini kwa sababu mwana anaweza kuwa wa kike, wa kiume. Sasa mwisho kabisa hapa huwa tunawaandikia watu tarakimu ama namba. Namba sawa sawa.
Mhm.
Unachotakiwa kufanya ni kuisoma tu kwa Kiswahili hiyo namba hii hapa. Kwa hiyo unasoma tu mara moja, na wewe unasoma mara moja, na wewe unasoma mara moja, na tunamalizia hii video hapa. Shika hiyo nambari kwa Kiswahili.
Eh. Adaku.
Aya, usimuonyeshe huyu bwana, usimuonyeshe huyu bwana asianze kushika.
Oh, si moja. Ama nienda anachungulia.
Aya, wewe sema.
1,100,101.
Watu wanapofanya biashara wanapata profit kwa Kiingereza, si ndio? Sasa ile profit kwa Kiswahili huwa tunahitaji ile profit kwa Kiswahili tunahitaji faida.
Faida.
Vizuri sana. Haya, sasa mtihani wa mwisho. Mimi naomba unisomee hii nambari kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili.
Yes. 1001101 kwa Kiswahili.
Hii ni 100,000.
100,000.
Ngoja kidogo.
Ehe.
Hii ni 100,000 na shilingi 100.
Ehe.
Ngoja, sijaanguka.
Hujaanguka bado.
Sijaanguka bado.
Hujaanguka bado.
Niko kwa kazi kabisa.
Yes.
101,001, shilingi 101.
Sawa. Haya, naomba urudie.
Moja na moja. 1,000,000.
Ehe.
1,001,101.
Ehe. Okay.
100,000 101.
Asanteni sana. Asanteni sana.
I hope tumejaribu.
Hiyo nambari mmejaribu. Hiyo nambari ni 1,101,101.
Aha. Kwa hivyo ile ya kwanza.
Ay,